Mjini Mombasa maisha ni magumu kwa walio na kipato cha chini, lakini nyakati ngumu za kiuchumi zinaifanya hali hiyo kuwa ngumu zaidi na kuwalazimisha wazazi wengine kuchukua maamuzi magumu.
Hata awe daktari nitashukuru.
Mama huyu huwa anafua nguo mara chache kwa wiki ili kusaidia watoto wake watatu. Hataki tutumie jina lake. Pesa za kulipa karo ya shule huisha haraka, hakuna chakula cha kutosha. Kwa hivyo binti yake lazima atafute kazi. Alianza kuuza mwili wake. Ana umri wa miaka 14.
Kama mzazi si rahisi kumwambia mtoto afanye hivyo. Ningependa aende shule kama watoto wengine, lakini kwa sababu sina njia nyingine, analazimika kufanya kazi hiyo. Moyo wangu umevunjika na sitaki iendelee.
Sio yeye peke yake. Tumezungumza na mwanamke mmoja anayemiliki danguro. Ametuambia amekuwa akipata wasichana wadogo zaidi na zaidi. Katika makao haya ni wakati wa kipekee wa furaha kuadhimisha siku ya kuzaliwa. Watoto hawa walinyanyaswa, wakatelekezwa au kusafirishwa. Wengine walilazimishwa kufanya biashara ya ngono. Vituo vya uokoaji vinatatizika kukidhi mahitaji yanayoongezeka.
Everyone wants to survive.
Kila mtu anataka maisha mazuri.
They've been giving away their children for
Wamekuwa wakitoa watoto wao ili wapate pesa.
Na je, imekuwa hivyo kila wakati?
now it's more so money.
Sasa ni zaidi kwa sababu hakuna pesa. Hakuna pesa na hakuna kazi.
There is no money, there is no job.
Tumechoka ndio wimbo wa maandamano dhidi ya kupanda kwa bei na ushuru wa juu. Kuna hasira na kufadhaika kote nchini. Ni Wakenya maskini zaidi ambao wameathirika sana, na huku Mombasa wanaweza kuingia katika biashara inayostawi.
Mombasa has long been a well-known hub for child sex tourism.
Mwandishi huyu anasema Mombasa imekuwa kitovu maarufu cha utalii wa ngono kwa watoto, lakini janga la COVID-19 na kupanda kwa gharama ya maisha kumeisukuma biashara ya ngono mtandaoni kwenda chini hata zaidi, na hii imewavutia watoto zaidi kwenye tasnia hiyo.
But COVID and the increasingly harsh cost of living have helped push the sex trade online and further underground, drawing even more children into the industry. Further underground, drawing even more children into the industry.
Polisi wa Kenya wanapambana dhidi ya biashara ya ngono inayohusisha watoto. Wanafuatilia washukiwa kwa kutumia vidokezo vya mtandao kutoka kwa data nchini Marekani. Kisha wanapekua simu na viendeshi vya kompyuta kutafuta picha ama video chafu za watoto. Ni vita dhidi ya uchumi potovu unaowatumia watu waliokata tamaa. Mutisia Mueni ndiye msimamizi wa kitengo hicho. Anasema hakuna takwimu zinazoonyesha kama kupanda kwa gharama ya maisha kumesababisha watoto wengi kuingia kwenye biashara ya ngono, lakini timu yake imeanza kufuatilia.
Of course, it is a major contributor into child sex trafficking.
Bila shaka inachangia pakubwa katika biashara ya ngono ya watoto.
So we'll say that poverty, we'll say that unemployment, there are so many children that are dropping out of school, and then you find that they get into this, especially in the coastal region.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba umaskini na ukosefu wa ajira unachangia. Kuna watoto wengi sana ambao wanaacha shule na kisha unakuta wanafikia hatua hii, hasa katika eneo la pwani.
Msichana mmoja ambaye bado anajiuza mtaani amenieleza jinsi hali ya kukata tamaa maishani ilivyochangia maisha yake ya ujana. Tunatumia maneno yake, lakini sio sauti yake.
Ninaogopa kwa sababu najua kwamba unapolala na mwanamume unaweza kupata ukimwi au hata kupata mimba. Wakati mwingine mimi huhisi njaa sana, na ninapoangalia watoto wengine hawateseki, wakati mwingine wanafikiri kuwa sina sababu ya kuishi.